Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi mno, kila mmoja ametoa lake kuhusiana na huu ujumbe wa Queen DARLEEN ambao unaonekana kwamba unaenda kwa mke mkubwa ambaye ni Sabla.
Watu wametiririka sana.
So Queen DARLEEN ameweza kuandika kwamba kwenye Insta story yake, tulia uzae na wewe mtoto mwenye baba watano, lakini usijali, mume wangu atamlea, kwa maana kitanda kizai haramu.
Okay.
Wewe ni mwanamke na nusu, tulia uzae. Kwa hapa anamaanisha kabisa kwamba mke mkubwa ana michepuko mingi ya kutosha.
Ana michepuko kwa manake baba watano. Hatari sana.
Naona na hicho kijembe kinaenda kwake kabisa, kwa sababu anasema kwamba mume wangu kwa maana yake ameweka mambo bayana kwamba anayelengwa pale
Mtoto mume wangu atalea. Anaweza kawa ni mke.
sio anaweza kawa mke mkubwa.
Ni mke mkubwa. Okay?
Maana Isiaka Mtoro sana wake wawili.
Alafu tunajua ule mwingine hana mtoto, hajabahatika kupata mtoto. Alafu unasema tulia uzae.
Mume wangu atalea.
Atalea.
Acha kabisa mwanangu.
Mambo mazito sana ndugu yangu.
Acha kabisa mwanangu.
Mambo ya kwanza ndio watu ambao wanataka kuwa wake wawili. Ni mwanzo wa kuloga mwanaume au wenyewe kulogana. Kwa sababu unajikuta mtu ana paniki, anasema sasa hapa nifanyeje mimi? Kwa hiyo inabidi tuwe tu wanawake, mwanamke mmoja. Wale wengine sasa wale watajua watafanyeje.
Huyu hapa anasema kwamba wanaume jamani, tuweni waangalifu, muda mwingine mnaoaga mapepo. Mtu mwenye akili na hofu ya Mungu hawezi kuandika huu ushenze.
Wanaume tuwe na akili. Muda mwingine tunaoa mapepo. Ukioa pepo maana yake ni hatari sana eti.
Huyu mwingine anasema kwamba anajiona amemaliza, ngoja Mungu atajibu kwa wakati wake. Kwa sasa kwamba hakika mpenzi, wanawake wanajisahau sana, kwamba hakika mpenzi, maanake huyu amemsupport. Kuna mtu hapo amesema kwamba kile ambacho amekifanya Queen DARLEEN sio kizuri. So huyu hapa anasema kwamba hakika kabisa mpenzi, wanawake wanajisahau sana. Yaani hapo anaona kama kashamaliza safari yake ya maisha. Kiukweli tuweni na utu jamani. Hata yeye pia anatamani leo kesho aitwe mama. Da, anasema kwamba huwa anaumiaga sana nikiona hivi vitu, anasimangwa kisa mtoto.
Da, wanawake hao wanavaa husika.
Yeah.
Anaanza anajivaa, anasema acha nivae hizi nguo za Sabla niwe kama mimi.
Naumiaga sana nikiona mtu anasimangwa.
Wanaumia kuhusiana na mtoto.
Unasema kwamba ndio maana Msizo akasema yeye hajaolewa, ameoa. So kuna tofauti kati ya kuolewa na kuoa. Ukiona wewe ndio unakuwa mwanaume unasimama kuongelea lolote lile, ila kwamba anasema kwamba ukioa wewe ndio unakuwa mwanaume unasimama kuongelea lolote lile, ila ukiolewa unakuwa hauna jeuri ya kusema chochote, unabaki unatumbua macho tu kama mchawi aliyekamatwa.
Kwa maana yake ya, alisema sasa hapo sasa kwenye kwa maana yake unamaanisha Isiaka Mtoro kaolewa.
Msizo alisemaga?
Watu wana mambo.
Acha pesa ndugu yangu.
Kwa hiyo Isiaka kaolewa.
Sasa kwamba msimuone Queen kila mara ni mbaya. Hawajambo wake wakubwa sometimes ni wachokozi. Hivi nyie mnajua kwa nini kamwambia hivyo? Yaani nyie mkiona mtu hazai basi mnajitirisha huruma huruma. Huyo sio mgumba. Haujafika wakati wake wa kuzaa. Mimi naamini atazaa tu na siwezi kumwonea huruma kwa anayoambiwa na Queen DARLEEN kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mgomvi.
Unaona point hizo? Inakuja kabisa kwamba watu wakawa wanamuona Queen ni mwana hip hop fulani hivi ambaye ni mchokozi, ni mgomvi.
Ni mgomvi. Lakini kumbe nyuma ya pazia ndiye anachokozwa.
Lakini kumbe hatujui mpaka mtu kafikia kipi kilichomsukuma mpaka anakuandika caption ya hivyo. Unaona, kumbe huenda kuna kitu ambacho kakisikia yeye kimemkereketa kikampekecha, akasema mimi siwezi kukaa nalo moyoni, acha mimi nimlipue kwa hivi. Umeona, huenda wanachokozana wote kwa sababu bana mambo ya ndoa bana tuyajui sisi, mambo ya ndani.
Kweli.
Umeona?
Mwingine anasema kwamba sio kwamba anajikuta Mungu, hebu acha ampe maneno yake huyo bi mkubwa.
Anavyomwambiaga mwenzie eti mtoto ana babu watano. Inaumiza sana mtu kuanza kumwongelea mwanao mabaya, labda kama na wewe hujazaa.
Kwa manake anamwambia mtoto ana baba watano.
Sabra Neaga
Hii movie ni hatari. Acha Zari endelea kubaki South, tuweze kupata season mpya.
Umeingia kwamba sio kwamba huyu nimerudia, unasema kwamba huyu anasema kwamba kiatu cha Sabra kinanibana sana ise. Mungu tenda miujiza kwa binti huyu, mpe hitaji la, anasema kwamba mpe hitaji lake, mjali ya kizazi kingi chenye heri ndani yake, watoto wengi. Anasema mjaze Sabra na roho ya kusamehe. Alafu akaandika pale Kiarabu, so siwezi kukizungumza kwa sababu sijui Kiarabu. Unaona, lakini anasema kwamba Mungu kiatu cha Sabra kinitoshi.
Hakinitoshi. Kinambana. Yaani makucha ameshanyoka. Kwa maana yake Mungu amjalie kizazi, awe na watoto wengi. Maombi.
Umeingia kwamba da, nimeumia sana, eti mume wangu mtu yeye ndo kaanza naye toka chini, umewakuta. Mungu ndio huyu aliyempa, kwamba Mungu ndo huyu aliyempa na Mungu ndo yeye atakaye, kwamba Mungu ndo huyu aliyempa na kumnyima mwenzake.
Aliyempa Queen DARLEEN ndo aliyemnyima.
Aliyempa Queen DARLEEN akamnyima Sabra. So huyu hapa anasema kwamba yani leo unamuita mume wangu wakati Sabra ndo alianza naye toka chini.
Wakati kila mtu kwa nafasi yake. Huenda kweli ameshakuwa mume wake official. Sisi hatujui. Alafu mambo ya ndoa ya watu bana hayo.
Huyu hapa anasema kwamba inauma kweli, lakini panapo magumu au gumu ujue neema inakaribia, awe na subira tu huyo mdada.
Huyo mdada. Okay.
Kwa kwamba insha Allah atazaa mapacha watatu. Kwa sababu kwamba Queen DARLEEN, Mungu adhihakiwi, usikufuru sana ukajiona uko juu ya juu, juu ya jua.
Juu ya jua. Usijikute ukavimba wakati safari bado.
Mwingine anasema kwamba yani nyumba ndogo huwa wanajiona kama wao ndo walioishi kwenye bustani ya Edeni, viroboto kabisa. Hivi kumbe wake wadogo akawa kwake jeuri sana
Wake wadogo wana matatizo, wanajikutaga wenyewe ndio special.
kweli.
Lakini tena wake wakubwa wakwambia tui la kwanza la nazi ndo tui, la pili huwa ni maji.
Ndo tui. Alafu mwanaume ukiongeza mke wa pili unatekwa sana mke wa pili. Si yake ni kwa nini?
Ya, kwa sababu ndo unakuwa kwa mfano labda wewe unakuwa umedumu naye hata miaka 4. Alafu kaja kasogeza mwanamke mwingine, yule anakuwa ndo mpya tuseme. Maana yake huyu mwingine yule wa zamani kidogo anapigwa benchi. Kwaona tunaanza mashambulizi, tunaanza na usajili mpya. Tunaanza sasa mtoto mpya huyu ndo anakuwa moto. Sasa huyu akiwa ukionekana unamjali sana ndo anaanza kuvimba. Kasa nimemteka na mume wako, na mume wako afurukuti. Na kija akishajua kwamba huyu hapa huyu ana wake wawili, kana kwa ukija kwake kamejipamba, kametengeneza mazingira fresh, mpaka unamsahau mke mkubwa. Sema ah, huyu nilikuwa nimechelewa sana.
Unachanganyikiwa.
Nilikuwa nimechelewa sana. Kumbe huku ndo kuna matunda sasa huku. Kumbe hamna, na kenyewe kifikia wakati katachoka.
Mwingine sasa kwamba hii familia aisee na mbwembwe sana. Kwa sasa kwamba sasa huyo Esma kwa nini? Anasema kwamba sasa huyo Esma kwani ni nani aliyemtuma kuolewa na Msizwa ateseke tu? Huyo yeye ameingilia mada ya Esma tena. Huyo mwingine anasema kwamba huyu anajikuta tu hivyo na huyo kwamba na huyo mtoto wake. Pameandika vibaya sana, sijui muombea watu mabaya sana. Kwa sababu kwamba wameona watrendi wameamua waje na jambo lao vijembe ili waongelewe.
Asivi Insta imeshapoa.
Kwa kila mmoja anajaribu kuja na weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Kila mtu anakuja na engo yake.